Amen.
Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Oh, Baba amenisamehe.
Amenisamehe, amenisamehe, sipate tabu.
Haleluya, ameniokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Nasema furaha yangu.
Furaha yangu, furaha yangu kwa Bwana Yesu.
Haleluya, ameniokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Aye, ameniokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Shangwe na vigelegele. Tumkuze Mungu wa mwanzilishi. Hata kama leo una shida ngumu, usiangalie hiyo shida, mwangalie Mungu juu, mwangalie Mungu wa mwanzilishi, atakutendea mambo makuu. Haleluya!
Amen.
Tusifu Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Ameniokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Changamka, changamka, changamka. Kama umeketi, simama na miguu yako. Kuna mtu saa hizi yuko pale hospitalini, hawezi kuinua hata mkono, hawezi kuinua hata mguu wake, hawezi hata kuongea. Wewe Mungu amekujalia, amekupa nafasi ya pekee. Kwa nini ukaketi? Simama ukamtukuze Mungu. Haleluya, haleluya.
Amen.
Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Haleluya, amenisamehe.
Amenisamehe, amenisamehe, sipate tabu.
Oh, Baba ameniokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Oh, Masia amenisamehe.
Amenisamehe, amenisamehe, sipate tabu.
Cheza mziki wa Yesu. Ulikuwa ukicheza ngoma za duniani, Mungu amekuleta kwa nyumba yake, alikuokoa, hukujiokoa mwenyewe. Hivyo una sababu ya kumchezea. Mchezee Mungu katika ngoma ya Yesu. Chezee Mungu wa mwanzilishi, mtukuze Mungu wa mtumishi. Ni Mungu aliye hai, ni Mungu aliye hai. Nimemshuhudia kwa maisha yangu, nimemshuhudia kwa mambo mengi tu. Mimi nilikuwa situmii chai ya maziwa, hata kikombe ambayo imetumika kwa hiyo chai nilikuwa siwezi nikaitumia, lakini kwa maombi ya watu wa Mungu, kwa maombi ya wenye haki, leo ninakunywa chai ya maziwa. Haleluya!
Amen.
Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Oh, Baba ameniokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Haleluya, amenisamehe.
Amenisamehe, amenisamehe, sipate tabu.
Haleluya! Mungu ni mwema, Mungu ni wa ajabu, Mungu ni mkuu. Nilikuwa na dadangu ana ugonjwa wa kifafa, alikuwa akitembea uchi kwa ajili ya mapepo yamempagaa. Leo ni mzima kwa maombi ya mtumishi wa Mungu.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Mwokozi ameniinua.
Ameniinua, ameniinua, sipate tabu.
Haleluya. Tumtukuze Mungu. Inua Yesu, inua. Inua Yesu, inua.
Inua, inua, barikiwa, bariki.
Inua Yesu, inua. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Wapi shangwe na vigelegele? Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Oh, Baba ameniokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Hakika ni siku ya kumshukuru Mungu, ni siku ya kumtukuza Mungu, ni siku ya kuombewa shida zetu. Ninaamini hata wokovu wangu ulipatikana kwa maombi haya. Haleluya. Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Amenisamehe.
Amenisamehe, amenisamehe, sipate tabu.
Oh, Baba ameniinua.
Ameniinua, ameniinua, sipate tabu.
Oh, Mwokozi amenitakasa.
Amenitakasa, amenitakasa, sipate tabu.
Oh, Baba ameniinua.
Ameniinua, ameniinua, sipate tabu.
Mungu ni mwema. Nina furaha kwa mambo ambayo Mungu anafanya asubuhi, mchana na hata jioni. Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Haleluya.
Haleluya, haleluya kwa Bwana Yesu.
Tusifu Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Haleluya. Yu mwema. Wapi shangwe na vigelegele? Wapi nduru ya Yesu? Tuimbe Mungu yu mwema.
Mungu yu mwema, Mungu yu mwema, yu mwema kwangu.
Oh, Baba ameniokoa.
Ameniokoa, ameniokoa, sipate tabu.
Mwokozi amenisamehe.
Amenisamehe, amenisamehe, sipate tabu.
Ah, eh, ah, haleluya.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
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 Ndugu zangu wapendwa,
Dear beloved brothers and sisters,
siku ya Alhamisi ni siku ya maombi.
a Thursday is a day for prayers.
Tumekaa wiki mzima
We've stayed the whole week,
toka Jumapili
right from Sunday,
tumeingia siku ya Alhamisi.
we've got to a Thursday now.
Siku hii mwanzilishi wa kanisa hili
This day, the founder of this church,
aliiweka iwe ya kuombea watu na mahitaji ya kila aina.
he put it for the prayers of people and all kind of needs.
Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ni siku ya maombi.
So it's a day of prayers.
Siku ya maombi ni siku muhimu sana, maana tunaombea hata hilo pia.
A day of prayers is a very vital day indeed, because we even pray for that function.
Mungu atujalie uaminifu kutunza maagizo,
May God enable us faithfulness to care and guard the instructions.
maana ukitaka kuasi amri
Because if you want to rebel a commandment, it's rebelling those instructions.
ni kukaidi yale maagizo, umekuwa muasi.
You become a rebel now.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo atutie nguvu,
So let him strengthen us and give us faithfulness so that we may sit
atupe uaminifu, ili tukae vile walimwengu wanavyotaka na sisi tunafanya yetu hapo.
as the world people want, but we are doing our own here.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni siku ya maombi hii, hatutaki kumpotezea wakati mnenaji.
So it's a day of prayers. We don't need to delay the time of the speaker.
Yeye tutampa nafasi mapema ili aweze kunena nasi, atuongoze katika maombi ya jioni ya leo, atuelekeze, atuelekeze mpaka tufike pale mahali pa maombi.
Let's give him an early chance so that he may talk to us and guide us through the prayers of this evening. And guide us. And guide us till we reach the time of prayers.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo karibu Pastor Rimba, uje unene nasi, uje unene na sisi.
So welcome, Pastor Rimba. Come and talk to us. Come and talk to us.
Huu ni wakati wako.
This is your time.
Masaa haya tunakuachia mwenyewe unene na sisi.
These hours we are giving to you. You talk to us.
Sisi tunasikiza yale unenayo, tunajua yanatoka kwa Mungu.
We are listening to whatever you are talking about. We know they come from God.
Karibu sana Pastor, karibu sana, karibu kabisa.
Welcome, Pastor. Welcome. Welcome.
Bwana Yesu asifiwe sana. Ni jioni njema ya maombi. Mungu wa mwanzilishi ametuleta pamoja,
It's a good evening of prayer that the God of the founder mother has assembled us together.
ametulinda tangu jana,
He has secured us right from yesterday.
ametuokoa na kila kizuizi
He has saved us from all the hindrances.
tangu asubuhi mpaka tumefikishwa masaa haya.
From morning to this hour,
Ni yeye
is the one
amelitimiza agano lake alilolisema.
who has fulfilled his covenant that he said.
Mungu wa mwanzilishi alisema, msiache kukusanyika pamoja,
God of the founder, he said, you should not forsake assembling together,
mmoja asifanywe mzito na shetani.
lest one is hunted and taken away by the devil.
Na hivyo
And that way,
kama mtumishi wa Mungu anavyosema,
as the servant of God normally says,
ndivyo tunasafiri.
that way you are traveling.
Mwanadamu anajua atokako aendako hajui.
A human being knows where he comes from, but he doesn't know where he's going.
Ya jana, ya juzi, ya juzi na ya mwaka jana na ya mwaka juzi huko,
Whatever happened yesterday, the other time, last year, last year but one,
naweza kuyaongea, nilikuwa hapa, nilikuwa pale, nilikuwa hivi,
you can share them. I was here and here.
nilienda huku nikafanya hili na hili, lakini kesho yake hujui.
I went to this place and did this. But you don't know your future.
Hata kesho hujui utafanya lipi.
In fact, tomorrow you don't know what will you do.
Ajuaye ni Mungu.
Whoever knows is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio Paulo akasema,
That's why Paul said,
lolote mtakalo kulifanya semeni Bwana akipenda.
whatever you want to do, should say, if the Lord is willing.
Bwana akipenda nitaenda huku na nitaenda huku, nitaenda.
If God wills, then I'll go to this side and this side too.
Maana ajuaye kesho ni Mungu.
Because whoever knows tomorrow is God.
Mwanadamu wewe una panga yako,
A human being, you are planning your own things,
lakini ya Mungu huyajui.
but you don't know whatever God is planning for you.
Ndio mtumishi wa Mungu mjumbe alikuwa akasema,
That's why the servant of God, the messenger of the Lord used to say, a human being and any Christian,
mwanadamu na Mkristo ishi kana kwamba dakika ijayo ndio utaenda mbinguni,
you should live as if you are passing on the next minute.
nukta ijayo.
The next minute.
Sasa hii unafanya nini?
So what are you doing right now?
Saa hii unawaza nini
Right now, what are you thinking about?
yatakayo kufanya ustahili kuingia katika lango la mbinguni?
Whatever will make you deserve to get into the kingdom of heaven.
Maana garanti ya kesho huna, ina Mungu.
Because you don't have the guarantee for tomorrow.
Ndio kila saa unakaa katika hali ya tahadhari, kila dakika.
That's why you should be living in a cautious manner every minute.
Je, ninafanya mapenzi ya Mungu?
Am I doing the will of God?
Je, nifanyayo yanapendeza Mungu?
Whatever I'm doing, does it please God?
Je, mawazo yangu yanapendeza Mungu?
My thoughts, are they pleasant to God?
Maana dakika ijayo si yangu, si yako.
Because the next minute is not mine, it's not yours too.
Aijuaye ni Mungu.
Whoever knows is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi letu ni kuamini ya kwamba Mungu yuko, atatuokoa, lakini yeye ndiye ajuaye kesho yetu.
Ours is to believe that God is there, He'll save us, but He's the one who knows our future.
Sisi letu ni kuamini mema sisi.
Ours is to believe in good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio tukasema, tukajifunza jana ya kwamba
That's why we learned yesterday,
ukiona wewe ni Mkristo
when you see you're a Christian,
uliokolewa, ukaona ishara zinaandamana na wewe,
you are saved, and you saw signs following you, but today,
lakini leo huoni ishara tena ya kuokoka na lile unalotaka,
you no longer see the signs of being saved from that.
Haziandamani tena na wewe,
They no longer follow you
wewe umeacha kuamini.
because you've forsaken believing.
Maana anasema zinaandamana na wale waamini.
Because it says they follow those who believe.
Umeacha kuamini
You've forsaken believing
ulivyokuwa ukimtumikia Mungu kwa moyo mweupe na kwa moyo wa hiari.
the way you used to serve God with clean heart,
Maana yeye bado si dhalimu,
because it's not unjust yet to forsake and forget your work.
asahau kazi ya mtu. Sasa leo sioni kufanikiwa katika kazi zangu zile,
So today you don't see success in your work there, in that work there,
kazi zangu zile kama zamani zile.
as the old days.
Je, wamtumikia Mungu kwa imani kama kwanza,
So, are you serving God through faith as you used to do at first?
kwa furaha kama kwanza,
Joyful as you used to do at first?
kwa hiari kama kwanza ile?
Willingly as you used to do at first?
Maana yeye hajageuka, yeye
Because he has not changed.
ni yeye yule jana na leo na hata milele,
He's still the same yesterday and today and forever.
na hata badilika.
And he'll never change.
Yeye ni wa kuokoa na anadumu kuwa wa kuokoa.
He's a savior and he'll forever be the savior.
Tusomee hapo tena hiyo 16 17 Marko.
Read for us again. The book of Mark 16:17.
Hazifuatani, maana wewe ni wa zamani tangu kuokoka.
They don't follow you because you are so old in church since you are saved.
Tusomee
Read for us.
Na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
Marko 16:17.
Mark 16:17. And these signs will follow those who believe. In my name they'll cast out demons. They will speak with new tongues.
Ishara hizi zinafuatana na wale waamini.
These signs follow those who believe.
Kwa jina langu watatoa pepo,
In my name they'll cast out demons.
watasema kwa lugha mpya.
And they'll speak with new tongues.
Lugha mpya si ile ya zamani.
The new tongue is not the one you used to do at first.
Mimi ni wa mashaka,
I was the one with suffering.
mimi ni wa huzuni.
I'm the one with sorrows.
Hiyo lugha itaisha hii.
That language will come to an end.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi ni wa nyumba isiyo na amani.
I have a house without peace.
Hiyo lugha itaisha hii.
That language will come to an end.
Kutakuwa na lugha mpya
And you'll have a new tongue.
zinaandamana na wale waamini.
They follow those who believe.
Sasa ni uangalie imani ni nini
So you need to observe what is faith and go back to the origin.
na urudi pale kwanza. Nilikuwa naona ishara hii, mara naona ishara hii.
I used to see this sign and see this sign.
Hata kila saa sikosi ushuhuda kushuhudia wa ndugu. Ah, jamani, nimeona miujiza.
Every time I had a testimony to share to the brothers. I've seen signs because yesterday I would not have heard a voice to do this, and I saw the door there being opened for me.
Maana jana nilikuwa sisikia sauti, nikafanya hivi, nikaona mlango huu, nikaona ndugu anakuja anasema, Bwana asifiwe ndugu.
And I saw a brother coming and say, "Praise God, brother.
Ulikuwa unaaminije siku hizi?
How did you used to believe those days?"
Haleluya.
Hallelujah.
Je, bado una imani hiyo?
Do you still have that faith?
Je, bado furaha hiyo uko nayo
Do you still have that joy
katika kumtumikia Mungu?
in serving God?
Maana yeye hajabadilika yeye.
Because he has not changed.
Je, hiari hiyo uko nayo?
The condition you are in now,
Haijalishi una miaka ngapi,
it doesn't matter how old you are.
haijalishi una miaka ngapi katika kuokoka.
It doesn't matter the years you have in salvation.
Kinachofanya kazi kwa mwanadamu ni imani,
Whatever works in a human being is faith.
na imani ni kuwa na hakika
And faith is being so certain
kwamba Mungu yuko na huwapa thawabu wale wanaomtafuta.
that God is there and he rewards those who seek him.
Kuwa na hakika na mambo hayako,
Being certain with things that are not there.
huyaoni, hujayashika, lakini unaamini Mungu aliniitia haya.
You don't see them. You don't hold them. But you believe God called me for them.
Yaliyoko ni mabaya, ni manyonge, lakini una amani ya kwamba Mungu ni wa mema na aliniitia mema.
Whatever is there is evil, deficiency, but you still have peace that God is of good things and he called me for good things.
Unamshukuru kabla hayo mema hayajaja.
You thank him before the good things come to you.
Namwambia Bwana Yesu, asante kwa uzima,
You say, the Lord Jesus, thank you for the life.
asante kwa uponyaji,
Thank you for the healing.
asante kwa baraka, asante kwa mema.
And thank you for the blessings. And thank you for good things.
Hata anayekusikia anashangaa, unasema asante.
Whoever is listening to you is shocked. You are getting all these problems, you're saying thank you.
Shida hizi wewe unasema asante, maana unamuona huyo Mungu aliye wa mema.
Because you see that God is faithful.
Unaamini hii dhiki ni ya muda,
You believe this tribulation is just for some time.
hii tabu ni ya muda.
This problem will just be here for some time.
Yesu Bwana, Kristo Yesu aliniitia mema.
Jesus Christ called me for good things.
Furaha hiyo ni Na shangwe hiyo na kuchangamka huko, kesho vinakuwa vyako.
That joy And that rejoicing and being cheerful, tomorrow they'll be yours.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio mimi sitaacha kushuhudia.
That's why I'll never forsake testifying.
Ni mwaka jana tu
Last year,
jino linauma kweli,
my tooth was aching.
na mtumishi wa Mungu Emmanuel Kaya Mzungu amenituma Nairobi
And the servant of God, Emmanuel Mzungu, had sent me to Nairobi to solemnize a wedding.
kufunga harusi, na ripoti hiyo nimeipewa na mwenda zake Sami tangu Jumatano
To solemnize a wedding. And I was given the report by the late Pastor Sami that the servant of God is saying,
kwamba mtumishi anasema Jumamosi kuna harusi huko Athi River, utaenda.
on Saturday there's a wedding on Athi River, you need to go there.
Basi mimi nikajitayarisha, jino likaanza Alhamisi asubuhi, usiku huo wa kuamka Alhamisi,
So I prepared myself. The tooth started in the morning. The entire night,
na mimi nimekata tikiti
I had already booked a ticket
ya kwenda na train.
to go by train.
Jino likaanza,
And the tooth started aching.
jino limeanza tena linauma.
So now the tooth has started aching. It's aching.
Alhamisi saa kama hizi lauma tu kweli,
The whole Thursday, such a time, it was still aching.
na tikiti niko nayo nimeikata,
And I already have the ticket with me.
lakini kule moyoni nasema
But in my heart I say,
mimi nitaenda Nairobi.
I'll go to Nairobi.
Mtumishi wa Mungu hapa akaweka ombi kubwa, Mungu sijamshirikisha mimi kwamba na mateso, lakini akaongozwa kuweka ombi tu, Mungu
The servant of God pronounced a very big prayer that I had not shared to him that I was suffering, but he was guided
aponye kila mwenye udhaifu na kila mwenye dhiki, kila mwenye vita mwilini mwake, Mungu amwanzilishe amponye.
to pronounce a prayer for God to heal everybody and everybody in tribulation, everybody that has war in his body, God of the founder mother to heal him.
Nikasema asante Mungu amwanzilishi,
I say thank you, God of the founder.
hata si mwingine ni mimi ndimi naombewa.
It's not somebody else. It's me who is being prayed for.
Mimi nikasema kule moyoni asante, naamini huyo mtumishi wa Mungu amepewa kuona ni mimi, sijamshirikisha wala sikumshirikisha.
I said in my heart, thank you, God. I believe that the servant of God have been given prayer for me. I've not shared to him, neither did I share my issue to him, but I was cheerful and believed in my heart.
Mimi nikachangamuka nikaamini basi nimepona. Na lauma ke
It is aching,
na naondoka Ijumaa.
and I'm departing on Friday.
Nilipomaliza ibada kwenda nyumbani ndo linazidi ke, lakini kule moyoni naamini Mungu hakukosea kuongoza mtumishi wake kwamba
After the service, when I went home, it was so much. But in my heart, I believe that God never went wrong.
hivi nirudi nimwambie geuza mwingine, ni kwamba nimekubaliana mimi sitaweza,
That's why I say, call somebody else, knowing that I'll not be able,
asiendi.
I'm not going.
Mimi nakiri kwamba mimi Bwana akipenda kesho Ijumaa asubuhi niko SGR pale naenda na Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
I confess that if the Lord wills, tomorrow on Friday in the morning, I'll be there in the station. The devil will be defeated in the name of Jesus.
Basi nikakiri nitaenda kwa jina la Yesu.
So I confessed I'll go in the name of Jesus.
Kwa mapenzi yake Mungu nitaenda.
I'll go.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu. Saa 1, saa 2, saa 3, saa 4 usiku huo linauma.
At 7, at 8, 9, 10, the whole night. It was aching.
Ndio kumeanza kufura huko kidogo.
In fact, it was swelling.
Ilikuwa ni huku.
I had a swelling this side.
Mama kufika saa 6 anasema piga simu kwa mtumishi.
At midnight, my wife told me, call the servant of God.
Namwambia mtumishi ameshaomba.
I told me the prayer of the servant of God has already prayed, and those prayers are enough.
Hayo maombi yanatosha. Kinasema mkishaomba na kusali aminini mmepata, navyo vitakuwa vyenu.
It says once you pray and supplicate, and then all be yours.
Akasema hapana, piga simu.
He said, call him.
Na mate yanajaa kinywani na kutema huko.
And the saliva is full in my mouth.
Mara nimesimama nimeingia huko na kutoka.
At times I've stood up and moved
Mpaka mwisho nikaleta beseni hapo.
until at last I brought a basin close.
Mara mate yamejaa na mwaga hapo.
When the saliva is full, I spit there.
Lakini hata nikitema mate wa.
Even if I spit the saliva, but I confess in the name of Jesus, I'll go to Nairobi.
Sasa mimi kwa jina la Yesu nitaenda Nairobi. Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil will be defeated in the name of Jesus.
Mimi kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
By the smite of Jesus, I've been healed.
Na nitaenda Nairobi kwa jina la Yesu.
And I'll go to Nairobi in the name of Jesus.
Nakiri.
I was confessing that way.
Sisemi kwa sauti lakini kule moyoni.
I never said it's impossible.
Na nimetega simu yangu
And I've already set an alarm
iliye saa 11
to ring at 5.
kengele
The alarm
ya kuniamsha. Basi kwani kuna kulala?
to make me wake up. Was I able to sleep that time?
Na niko macho tayari.
I was awake the whole night.
Amen.
Amen.
Haya, nikapiga simu hiyo saa 6.
Okay, I called the servant of God.
Mtumishi akawa ni mteja.
He was not available.
Kamwambia ni mteja.
I told her he's not available.
Madam, hiyo namba imeenda mpaka kwake na imerudi kwangu, hivyo naamini ameomba basi.
Provided I've reached him and I've not found him,
Usiwe na wasiwasi, mimi nimepona.
don't be worried, I'm healed.
Ananiona silali na silali kweli, na yeye atalalaje na mimi naugua?
She's seeing me, I'm not sleeping. And how will she sleep yet I'm awake?
Lakini mimi naamini ya kwamba shetani umeshinda kwa jina la Yesu.
But I believe that the devil, you've been defeated in the name of Jesus.
Mimi nitaenda Nairobi funga harusi huko Athi River kwa jina la Yesu.
I'll go to Nairobi and unite a wedding in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Biblia inasema ukimkiri Yesu kuwa Bwana
The Bible says, once you confess Jesus to be the Lord
na kuamini moyoni kwamba Yesu Mungu alimfufua kutoka wafu, utaokoka.
and believe in your heart that God resurrected him from death, you'll be saved.
Haleluya.
Hallelujah.
Sasa nikaendelea kukiri Yesu ni Bwana.
So I continued confessing Jesus the Lord.
Na sikukiri tu kwa kinywa, nasema kwa kupigwa kwa Yesu nimepona.
Not just confessing with my mouth. Not just saying just because of Christ.
Tena hapa moyoni uamini, uwe na hakika.
And again in my heart you believe and be sure.
Dunia leo imebaki kukiri Yesu ni Bwana,
The whole world today, they just confess just to be the Lord.
lakini moyoni hakuna imani, hakuna hakika.
But in their hearts, there's no faith.
Haleluya.
Hallelujah.
Nakiri nitaenda kwa imani, na kwa kupigwa kwa Yesu nimepona, na Athi River nitaenda, maana mtumishi hakukosea.
I was confessing I'll go by faith. By the stroke of the Lord Jesus, I've been healed. And I'll go to Athi River. Because the servant of God never did wrong.
Aya, saa hii nimwambie sitaenda,
So today I tell him I want to go.
nani atafutwe tena?
Who will be chosen to go there?
Wako, lakini sasa itakuwa kazi ngumu.
They are there, but it will be so difficult.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nimeweka kichwa hivi na inaumwa, nimefunga macho, si kwamba nimelala,
So that you have been put ahead, but the tooth was still aching. I've closed my eyes, but awake.
kumbe saa 11 imefika.
So yet at 5 was already there.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile kengele kulia ya simu, nikashituka.
When the alarm rang, I woke up.
Si kwamba nimelala, nikashituka.
Not that I was asleep, but I woke up.
Oh, kumbe saa 11 imefika.
So it's already at 5.
Kwaona saa hivi ni 11.
When I looked at my watch, it was already 5.
Na ajabu ile kengele kulia
And shockingly, when the alarm rang, the pain also went away.
uchungu nao si umenyamaza. Umeenda na hiyo kengele.
It has gone with that ring.
Haleluya.
Hallelujah.
Ile ngere na zi.
Just ringing and the pain went away.
Kashangaa mimi tena.
I was shocked again.
Uchungu umeenda.
The pain has gone away.
Nikaamka tayari mimi.
I woke up.
Mama anasema unaenda wapi? Naenda Nairobi.
My wife is asking, where are you going?
Na jino nimepona.
What about the tooth? It's healed.
Nimepona kweli, naambia kitambo, tangu kengele ilipolia na shetani ameenda.
Is it healed? I said, yeah. Right from the time the alarm rang.
Maana nilikiri kwamba nitaenda kengele ikilia, mimi naenda Nairobi.
Because I confessed, I'll go once the alarm will ring.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi nikajitayarisha mimi.
So I prepared myself at 7,
Saa 1 mimi nikaenda na nusu nikaenda stage pale.
30 minutes past 7, I went to the station.
Mate bado yuko natema.
The saliva was still there. I was spitting out.
Shetani anasema ile SGR ni safi.
And again, I'm saying the train is so smart.
Najua ni safi. Nimeingia boda boda hapa na nipeleka.
I've just boarded a bike here.
Huku nyuma natema.
I was spitting the saliva behind there.
Lakini namwambia pepo muongo, nikikanyaga huo uwanja wa railway station, haya mate yatakauka kwa jina la Yesu.
But I'm telling the devil, you are a liar. Once I step on that field, on the station field, the saliva will go away.
Yabaki yale ya kawaida.
The normal ones will remain in my mouth.
Shetani umeshindwa kwa jina la Yesu.
The devil will be defeated in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Namwambia nikikanyaga tu huo uwanja hivi, wewe umeshindwa kitambo.
I told him, once I step on that field, you have been defeated long time ago.
Na kwa kweli kuenda pale station pale, mzee karibu, mzee karibu, naambia asante.
And truly, once I reached there, okay, welcome.
Haya, weka bagi hapa.
Okay, put your bag here.
Haya, ingia, pita huko, chukue huko mbele.
Get through this way here.
Kupita kule kuchukua bagi,
Passing by and taking my bag,
kupanda zile step hivi, wanaambia wale wengine aketi hapo kwanza kwa pavement, maana ofisi haijafunguliwa.
just going by the stairs. They were telling me, sit down here and wait, because the office had not been opened.
Nikiangalia yale mate ya kujaa hakuna, maana hata pale kwa varanda pa kutema hakuna, na yamekauka.
The saliva was no longer in my mouth. Because even outside there, I could not spit, and they've dried up.
Mungu wetu ni Mungu wa muujiza.
Our God is a God of wonders.
Haleluya.
Hallelujah.
Mate yakaisha tu.
The saliva dried up.
Nikajua hakika tuna Mungu. Yesu aliye, Yesu yu hai.
I knew truly we have God and Jesus is alive.
Hafanyi kazi, maana wewe una miaka 40 kanisani, au tangu uombewe toba una miaka 50.
He never works because you are 40 years old in church, or maybe you are paid for the prayer of repentance and in church.
Ishara zinafuatana na wale waaminio.
The signs will follow those who believe.
Kwa jina langu watatoa pepo, watasema kwa lugha mpya.
In my name, they'll cast out demons and they'll speak with new tongues.
Ukimkiri Yesu kuwa ni Bwana na kuamini moyoni kwamba Mungu alimfufua kutoka wafu,
Confessing him, Jesus to be the Lord, and believing in your heart that God rose him from death, you will be saved.
utaokoka. Haleluya.
Hallelujah.
Dunia nzima leo Wakristo wamebaki kukiri Yesu ni Bwana, anaokoa, yeye ni muweza, lakini moyoni hawaamini.
The whole world today, they confess just to be the Lord. He's saving. He's able. But in their heart, they don't believe.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini umkiri kwamba ni Bwana tena ni muweza, anaweza yote, na moyo nao uamini.
But you confess him to be the Lord, and again he's able. He has all the power, and again you believe in your heart.
Na kuamini ni nini?
What does it mean to believe?
Tusomee Waebrania 11:1.
Read for us Hebrews 11.
Kuwa na hakika na mambo hayako.
Being sure with things that are not physical.
Waebrania 11 mstari wa kwanza.
Hebrews 11 verse 1.
Imani ni kuwa na hakika
Faith is being so certain with things that are not physical.
na mambo hayako, ni bayana na mambo yasiyoonekana,
Contrary to things that are not physical,
lakini wewe unashukuru tayari.
but you are already grateful.
Tusomee.
Read for us.
Basi imani ni kuwa na hakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana.
Now faith is the substance of things hoped for, the evidence of things not seen.
Imani ni kuwa na hakika
Faith is being sure
na mambo yasiyoonekana.
with things that are not physical.
Haleluya.
Hallelujah.
Mambo huyaoni,
Things you don't see,
lakini unachangamka, unashukuru kana kwamba umeshayashika na hayako, lakini washukuru, asante Mungu.
but you are cheerful, you are thankful, as if you've already received them. And there, but you are grateful, thank you, God.
Maana una hakika Yesu hayuko tena kaburini,
But you are very sure that Jesus is no longer in the tomb.
alitoka siku ya tatu akasema imekwisha,
He rose on third day. And he said, it's done.
njoni kwangu msumbukao na wenye kulemewa na mizigo, nami nitawapumzisha.
Come unto me, all of you who suffer and heavily burdened, and I'll give you rest.
Haleluya.
Hallelujah.
Kimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana.
Once you confess Jesus to be the Lord,
Tusomee Warumi 10:9.
read for us Romans,
Na kuamini moyoni mwako kwamba Bwana Mungu
and believing in your heart that the Lord Jesus
alimfufua, anasema utaokoka.
rose him, he says you'll be saved.
Ndio waweza kuona katika maisha yako hakufanyiki wokovu mwingi mwingi tu, maana kitu huna ni imani, moyo wenye hakika.
That's why you may see in your life, there's no salvation being created because you lack faith. The heart that is so sure,
Umeingiwa na shaka na kukata tamaa.
you are doubtful and despairing.
Haleluya.
Hallelujah.
10:9.
10:9 Romans.
Kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa Mungu alimfufua katika wafu, utaokoka. Kwa maana kwa moyo mtu huamini hata kupata haki, na kwa kinywa mtu hukiri hata kupata wokovu.
Basi
That if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in him and believe in your heart that God has raised him from death, you will be saved. For with the heart one believes unto righteousness. Sorry, I'll repeat the verse. That if you confess with your mouth the Lord Jesus and believe in your heart that God has raised him from the dead, you will be saved. For with the heart one believes unto righteousness, and with the mouth confession is made unto salvation.
ndio waweza kuona unakosa haki zako nyingi tu
That's why you may see you are missing your righteousness in salvation
katika wokovu ambazo Bwana Yesu alikusumbukia.
that the Lord Jesus fought for us.
Haki za kupata amani, haki za kupona lile na lile,
He never came so that we get peace. He has not healed you from that and that.
haki za kupata baraka ile na ile,
The right of getting that blessing and that blessing,
wazikosa maana umenyang'anywa moyo uaminifu.
you lack them because you've been denied this heart that believes.
Haleluya.
Hallelujah.
Waenda kwa kuona,
You are going by sight.
lakini anasema kimkiri Yesu ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni kwamba yuko hai, utaokoka na mengi mengi tu,
But he says, once you confess Jesus, that is the Lord, and believe in your heart that he is alive, you'll be saved. And so many things.
utaokoka na mengi mengi.
You'll be saved from so many things.
Ndio ulimwengu umejaa kukiri leo.
That's why the whole world is confessing Jesus.
Ukitembea kwingi watu wanakiri kabisa.
When they walk, they confess.
Hata wakiamka asubuhi Jumapili wamejaa kukiri Yesu ni Bwana Mwokozi wa ulimwengu, wanakiri, lakini moyoni hawaamini, wameingiwa na shaka.
In fact, when they wake up on Sunday, they confess just to be the Lord. They are confessing, but they don't believe in their hearts. They've been Attacked by fear.
Dhiki ikija,
When tribulation comes, this tribulation
dhiki hii hata kwa jina la Yesu peke yake, hakuna hiyo.
that is only in the name of Jesus.
Bwana. Bwana.
No.
We.
Okay.
Amen.
Amen.
Lakini kwa kukiri tu kwa kinywa,
But just confessing by the mouth,
Yesu anakiriwa sana.
Jesus is being confessed everywhere.
Lakini anasema ukimkiri na uamini moyoni
And again he says, when you confess him and believe in your heart
kwamba yeye alisema hakuna gumu asiloliweza
that he said there's nothing impossible that he cannot do to whoever believes.
kwa yeyote aaminie, vitafanyika kwako.
It will happen to you.
Haleluya.
Hallelujah.
Mashetani yakaja 2001
The devils came in 2001.
na walianza tangu tuko Kitale mwezi wa 6.
And they started right the time where the crusade in Kitale.
Mchungaji ametutuma tukatayarishe mkutano mwaka wa 2001 mwezi wa 6, akasema endeni mapema, maana huwa tutachelewa na kazi zinatuzonga, mkutano hata unaanza mwaenda mbio.
The servant of God has sent us to prepare the field for the crusade in 2001. In the month of June, he told us to go very early because we are normally late.
Rimba, endeni mapema huko Kitale.
Okay, Rimba, go early there.
Na kifua hakina amani,
And my chest was not good.
mwili hauna amani.
The body was not good too.
Mashetani akaanza kuleta sauti, anasema
And the devil started bringing so many voices to me.
2002 huingii kabisa, 2002 huioni.
You won't see 2002. 2002, you won't see.
Basi wakaanza kuzungumza, na kadri miezi inavyoendelea anazungumza kuzungumza, wewe 2002 hutaiona, hutaiona.
So he started talking to me. And as the months were moving on, you won't see 2002.
Tukamaliza mkutano,
You won't see. After the crusade,
2002 hutaiona.
you won't see 2002.
Hii asma hii ndio mwisho wako.
This asthma, this is your end.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini Bwana kwa mafundisho na maombi akanijalia tumaini na kuamini Mungu.
But the Lord, through the teachings and the prayers, He enabled me to have hope.
Mungu ulinitoa kwetu kule
God, you took me out of our place from Chonyi
Chonyi nije nife na magonjwa ya laana hapa?
to come here and die from the disease of a curse.
Hapana.
No.
Uliniita Bwana Yesu niwe na uzima, niwe nao tele.
You called me the Lord Jesus, that I may have life and abundantly.
Asante Bwana Yesu kwa uzima tele.
Thank you for the healing.
Sina amani, lakini namwambia Bwana Yesu asante kwa uzima.
I had not peace, but I was grateful to the Lord Jesus.
Na nakiri hivyo kutoka ndani ya moyoni.
And I was confessing in that manner right from my heart.
Hata hiyo dhambi imebaki,
Even whatever is remaining,
Bwana atanisamehe.
the Lord will forgive me.
Kile kizuizi cha mema kile ambacho kinafanya sijaingia katika uzima kamili, naamini Bwana Yesu atanisamehe, maana yeye alimwaga damu ili nipate msamaha.
The hindrance of my good that's making me not to reach the plenty of life, I believe that the Lord Jesus will forgive me because he shed his blood to forgive us.
Safari yote kutoka huko hata aniokoe mpaka nione missionary ndio huyu, mafundisho ya kuokoa ndio haya.
All the way from Chonyi to save me until I see missionary here. And all the teachings to save me are there.
Naambia pepo muongo kwa jina la Yesu.
The devil, you are a liar in the name of Jesus.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi kadri miezi inaenda anazidi kusema utaona mwaka mpya mpaka kufika hiyo Disemba.
So as the months were moving on, he was speaking to me, you won't see 2002. Till December.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio amekaza kabisa, amekanyaga accelerator kabisa, ni gari yaenda speed kabisa.
There was so much pressing on the accelerator, and the car was moving very fast.
Anasema huoni.
He says, you won't see.
Nami namwambia kule moyoni, kuona au kutoona ajuaye ni Mungu.
And I was telling him in my heart, seeing or not seeing, whoever knows is God.
Wewe hujui shetani.
You don't know the devil.
Tunaongea kana kwamba tunaona uso kwa uso, hujui shetani muongo kwa jina la Yesu.
We are speaking as if you are physical to each other. You've been defeated in the name of Jesus.
Ajuaye ni Mungu.
Whoever knows is God.
Anaambia sitaona kwa nini?
You are telling me I won't see 2002.
Wewe unajua saa ya kufa kwangu.
Do you know the time I'll die?
Ajuaye ni Mungu.
Whoever knows is God.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu hakuniita humu nife na magonjwa ya laana.
Jesus never called me to die from the disease of acacia.
Yatapona yote, kufa kutakuja kwa wakati wake.
They'll all be healed. Death will come in due time.
Usinitishe kwa sababu kifua kinauma na mgongo nini.
Don't threaten me because of my chest.
Kuumwa sio kufa, kufa ni kwa Mungu.
Feeling pains doesn't mean you'll die.
Anasema wewe hufiki saa 6.
He says you won't reach at midnight.
Mkutano huo mtumishi wa Mungu mchungaji akahubiri, nikaona moyo wangu umepata amani.
That crusade, the servant of God, Mchungaji, preached. I saw peace in my heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Shida hata kama ni kubwa namna gani, lakini amani, amani kwa Yesu kwamba atafanya.
Even if the problem is so mighty, but peace. Peace in the Lord Jesus. That will do it.
Hiyo ndio uzima wako.
That is your life.
Lakini kukiingia kukata tamaa na hofu basi, lakini kukaingia amani.
But once you despair and fear, that is it. But peace came in.
Mkutano ukaisha, nikatumwa VOK tarehe 30 Disemba, hiyo ni Jumapili hiyo.
The end of the crusade, I was sent to VOK on that Sunday.
Ukienda kwa kalenda ile ya 2001 Disemba tarehe 30 ilikuwa Jumapili, nikatumwa hapo.
When you go to 2001 calendar, on 30th, it was on Tuesday.
Lakini kifua kikaanza moshi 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 moshi.
But the chest started aching again.
Nikajua mimi tayari nikianza moshi moshi hivyo huwa ni vita hivyo.
I knew that the coming, that is war.
Nahubiri lakini nasikia vita.
I'm preaching, but I'm not at peace.
Lakini napinga shetani.
But I oppose the devil.
Kurudi ndio vinazidi.
Coming back, it was too much.
Kuamka 31 ndio vinakaza.
Waking up on 31st was too much.
Ndio wanasema tulisema huoni.
That's why it say, we told you won't see 2001.
Huingii 2002.
You won't see 2000.
Tulikwambia sisi.
I told you.
Nikamwambia mseme msiseme.
I told you whether you say or not.
2002 kuona au kutoona, we shetani hujui.
2002, seeing or not seeing, you don't know the devil.
Hata Yesu alisema hajui saa wala wakati.
Even the Lord Jesus said, never know the hour.
Wewe unajueje wakati wangu?
How do you know my time?
Haleluya.
Hallelujah.
Sa nilishindwa kuamka pale nyumbani.
I was defeated to wake up at home.
Miaka yote naumwa na nikikesha naamuka naja kanisani, lakini siku hiyo saa 6 nikaja hapa, nikaona mtumishi wa Mungu Emmanuel Kea Mzungu wakati huo, mzee wa kanisa, akaniombea, sema ndugu, nastahili kuwa mzima wewe, kazi ufanyazo, enda nyumbani upumzike.
All those years, I'm suffering, but I wake up and come to church. At midnight, I came here and met the servant of God, Emmanuel Mzungu. He was a church elder. He prayed for me. He said, brother, you deserve to be healthy. The work you are doing here,
Wow.
you should go home and rest.
Basi ni kama ndio wameambiwa, ni kama ambaye nimekosea kule kuja kuombewa.
Then it became so tough.
Kule kuja kuombewa ni kama ambaye nimekosea.
Coming for the prayers, it's as if I've gone wrong.
Kurudi nyumbani ni kama ambaye wanasema umeenda nini kuombewa.
They were asking me, why did you go for the prayers?
Ndio wanakanyaga kifua kabisa, pumzi hakuna.
That's when they were pressing on my chest so much.
Amen.
Amen.
Kufika saa 11.
Okay, at 5, no.
Hapana. Nikamwambia mama, enda kwa mama mwanzilishi, mama watoto wa kwangu.
I told my wife, go to the founder mother.
Enda kwa mama mwanzilishi.
Go to the founder mother.
Mimi si rahisi kuagiza, lakini siku hiyo niliagiza.
It's not easy for me to ask her to go.
Enda kwa mama mwanzilishi umwambie mimi nina vita,
But tell her, I have war.
waniombee. Tena upite moja kwa moja mpaka kwa mchungaji.
That she may pray for us. Then go to the servant of God, Mchungaji.
Kaenda, alipokuja kwa mchungaji
She went. When she reached to the servant of God, Mchungaji,
akarudi akasema nimewaambia amini na siwezi, napumulia hapa.
she came back again. I've told them, and I'm not able.
Mashetani wanasema huingii saa 6 haifiki.
But the devils are saying you won't get to midnight.
Si watu wanakesha leo tarehe 31 wanaangalia saa 6 ifike na dakika nukta moja wapige kelele, washukuru Mungu ameingia mwaka mpya.
People are transnighting 31st. They are looking at the hour, at least one fraction, then they rejoice and thank God for the new year.
Wewe hufiki saa 6.
You won't reach midnight.
Namwambia shetani kufika saa 6 au kutofika, juaye ni Mungu.
I tell him the devil, reaching midnight or not, whoever knows is God.
Sikuitwa kufa na magonjwa ya laana.
I was not called to die from the disease of a curse.
Nakiri hivyo ndani ya moyoni kule.
I'm confessing that in my heart.
Nasikia amani pale.
I feel peace.
Akaja akanambia nimewaambia.
He came and told me, we have told him.
Mara kidogo Pastor Pascal ndiye huyo ametumwa.
Pastor Pascal was sent to me again.
Ndugu ni vipi? Nawaambia vita.
Okay, brother, what about?
Funga macho.
Close your eyes.
Alipoomba, alipoondoka, ndio wanasema umefanya makosa wewe.
When he prayed and departed, that's when the devil said, you've done so wrong.
Umetuma nini watu wa Mungu waambiwe pako umetuma?
Why are the preachers coming here to pray for you?
Ndio vikaamuka kabisa upya kabisa.
That's when it was so tough.
Tena ule mwisho.
And again to the end, I told the devil, you are a liar.
Nakwambia pepo muongo. Maombi watu wa Mungu wameomba, Mungu amesikia.
The prayer that the servant of God have prayed, God have heard them.
Haleluya.
Hallelujah.
Ndio mimi nimetambua ya kwamba shetani anaweza kufanya ufe na wakati wako bado.
That's why I recognize that the devil can make you die early because something that he puts in you is despairing.
Maana kitu anakiingiza ni kukata tamaa. Haleluya.
Hallelujah.
Kukiingiwa na kukata tamaa tu mimi ni basi.
Once you despair, that is it.
Kwisha. Haleluya.
Hallelujah.
Basi ndio vikazidi.
So that's when the war was so tough.
12, saa 1, saa 2.
At 7, at 8, I could not sleep.
Hakuna kulala. Lakini Yesu ni Bwana.
But Jesus is the Lord.
Yesu ni Bwana jamani.
Jesus is the Lord dearly.
Yesu yuko hai.
Jesus is alive. He is saving.
Anaokoa. Lakini ujaliwe moyoni kuwa na hakika kwamba Yesu.
But you should be enabled in your heart to be sure that Jesus is alive.
Haleluya.
Hallelujah.
Kufikia usiku wa manane
At midnight,
ni saa 6,
that was 12 midnight,
hata nimefunga macho napumulia juu juu, nimeketi kwa kitanda, mama naye ameketi hapo, hakuna kulala.
I had closed my eyes, seated on my bed, and the wife is also seated by my side.
Kumbe saa 6 imefika.
Yet at midnight had come.
Huko nikasikia ni kama fahamu zimeenda.
From far, I was feeling like my consciousness has gone away.
Nikasikia huko kwa mbali watu wanapiga kelele.
I felt from very far, people are rejoicing.
Huko chini kwa kina Pastor Changotu wanapiga madebe.
Down there where Pastor Changot is coming from. They are playing tins there.
Kumbe wameona mwaka mpya saa 6.
Yeah, they have seen a new year.
Fahamu ikaniambia fungua macho.
And they know how told me to open up my eyes.
Tuna saa yetu ya ukutani pale, nyumba ya udongo tumeweka saa yetu kama ile kubwa.
We had our clock on the wall. In our muddy house, we had our clock there.
Kuna ndugu alikuwa ametubariki saa.
There's a brother who had blessed us with a watch.
Haleluya.
Hallelujah.
Kaangalia, nikawasha mshale.
I looked at the clock. Then I I lit a because we are using the kitchen lamp.
Maana taa ni ile ya moshi, ile ya koroboi. Ukiamka asubuhi humu ni moshi humu umejaa.
When you wake up, the smoke is all over.
Na hiyo nyumba hata madirisha ya maana haina.
And the windows, the good windows were not there too.
Haleluya.
Hallelujah.
Kiangalia, oh, saa 6 imefika, inapita na dakika moja.
When I look at the hour, it was already midnight, but past some minutes.
Fahamu zimeenda.
The consciousness had gone away.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu ni Bwana.
Jesus the Lord.
Yesu ni Bwana.
Jesus the Lord.
Yesu yuko hai, anaweza.
Jesus is alive. He's able.
Yeye ni mfufuo.
His resurrection.
Alipofufuka tulitoka kaburini na yeye.
When he resurrected, we got out of the grave with him.
Haleluya.
Hallelujah.
Alipotoka kaburini tulitoka na yeye.
When he got out of the grave, we got out with him.
Yale ya kufa yakija, ukaamini Bwana Yesu alipotoka kaburini, nilifufuka na yeye, utaokoka.
When the death comes, you believe in the Lord Jesus. When he got out of the grave, you resurrected together with him. You'll be saved.
Haleluya.
Okay.
Saa 6 oh.
It's already midnight.
Hawa wanashukuru kwamba wameona mwaka mpya.
They are grateful to God because they have seen that I'm not able, I'm not yet healed, but my soul is almost gone away.
Siwezi, si kwamba nimepona ndio naokoka. Ni roho kama imeenda. Nikasikia kuchangamka, basi mimi nami si nimeona mwaka mpya.
I felt cheerful. I've also seen the new year.
Mimi nami nimejaliwa kuona mwaka mpya.
I too have been enabled to see the new year.
Nikasikia furaha, nimeona.
I was joyful.
Sauti ikaja, sauti ya Bwana Yesu ilikuja kwa nguvu kule moyoni.
The voice came, the voice of the Lord Jesus came to me strongly in my heart.
Wameshindwa wale waliosema hutauona mwaka mpya.
They've been defeated, those who said, you won't see the new year. They've been defeated.
Wameshindwa wale waliosema hutauona mwaka mpya.
Those who said, you won't see the new year. They've been defeated.
Wameshindwa wale waliosema hutaona mwaka mpya.
Those who said, you won't see the new year.
Sauti ilikuja kabisa ya nguvu.
The voice came to me.
Wameshindwa wale waliosema hutaona mwaka mpya.
They've been defeated, those who say, you won't see the new year.
Nikasikia wameshindwa kweli.
Then I felt they've been defeated truly.
Nikasikia furaha, nikasikia ushindi.
I felt joy. I felt the victory.
Amen.
Amen.
Bado kifua kimekazwa.
I'm not yet. I'm breathing through difficulties, but I felt peace.
Nikasikia amani, wameshindwa.
They've been defeated.
Akina nani hao?
Who are they?
Shetani na jeshi lake waliokuwa wamenizingira, wamefumukana kwa njia saba.
The devils and the army. Those who are surrounding me. They've dispersed in seven ways.
Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Yesu yu hai, anaweza.
Jesus alive is able.
Alitoka kaburini pamoja nasi.
He rose from the tomb together with us.
Yuko wapi atakayeamini?
Where is that one who will believe?
Wa mama yeye yuko pale ameketi,
Okay. The wife was there,
na yeye amefunga macho. Maana sasa nikachukua stool
and she had closed her eyes. So I took a stool
nikapiga magoti hapo, nikasema wacha shukuru Mungu.
and knelt down.
Siwezi hata ile kusema asante.
I'm not able even saying thank you.
Haleluya.
Hallelujah.
Somea Luka 18:1.
Read for us the book of Luke 18:1.
Siwezi jamani, hata kule kusema asante unakata pumzi.
I'm not able even saying thank you. The breath is not enough.
Nilipofanya hivi kupiga magoti, nilisema asante ya moyoni.
When I knelt down, I say thank you in my heart.
Sasa dakika haikuisha, kulikuja usingizi mzito
Before a minute, very sound sleep came to me.
kutoka saa 6 hiyo
From midnight,
hapo usingizi ulikuja, usingizi zito.
the sound sleep came to me. A very heavy sound sleep.
Kumbe ilikuwa ni operation ya Yesu.
Yet that was the operation of the Lord Jesus.
Bwana Yesu anaoperate ile mishipa ya pumzi ambayo ilikuwa imeziba, anasafisha, anasafisha, anasafisha.
The Lord Jesus is operating my muscles and the breath that was stopped. He was cleansing and sanctifying everything.
Haleluya!
Hallelujah.
Yeye ni Dr.
He's the doctor.
Jesus. Akaja anasafisha njia za pumzi, nini kila kitu.
He came and cleaned all the ways of the breath.
Kufungua macho ni saa 12 za asubuhi.
Opening up my eyes, it was already 6 in the morning.
Haleluya.
Hallelujah.
Nafungua macho pale kufungua macho
Opening up my eyes. Opening up my eyes.
ni saa 12 asubuhi.
It was 6 in the morning.
Nimesahau niko wapi.
I've forgotten where I was.
Nimejisahau kabisa.
I've forgotten myself.
Na yule aliyeketi pale ni nani?
And who is that one sitting there?
Mpaka baada ya dakika 2 ndio ukanda ukafunguka.
Until after 2 minutes, that's when the senses came.
Niliugua tangu juzi.
I was suffering from the other day.
Tuko kwa kijirumu yetu, kwa nyumba yetu inaitwa Imani House.
I'm in my room called Faith House, Imani House.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sasa nasikia amani ile sijasikia.
So, I was feeling peace.
Zamani nilikuwa nikaugua usiku mmoja tu, nikiamka nimechoka. Hii ni tangu juzi, lakini ile amani nasikia
Before that, then from the other day, but the peace I feel,
sijaisikia tangu kuzaliwa.
I've never had since I was born.
Na yule ameketi pale ni nani?
But who is that one seated there?
Na hapa niko wapi?
And where am I?
Nasikia raha sijaisikia.
I just feel joyful, showing that I was very far.
Kuonyesha ilikuwa nimetoka mbali. Haleluya.
Hallelujah.
Kamwamsha mama amuka.
Then I told my wife to wake up
Maana ameketi mpaka amechoka.
because she was seated.
till she was tired.
Ananiambia, je, unasikiaje? Namwambia nime.
She was telling me, how do you feel? I said, I'm okay.
Lakini pamoja na hivyo sijamtambua ni kama ni nani huyu.
But together with all that, I've not yet recognized her.
Haleluya.
Hallelujah.
Usiogope shetani.
Don't fear the devil.
Yesu ni Bwana.
Jesus the Lord.
Yesu ni Bwana.
Jesus the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Tusomee.
Read for us.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Haleluya.
Then he spoke a parable to them that men always ought to pray and not lose heart.
Kutoka siku hiyo nilijua ya kwamba shetani anaweza kufanya ufe kabla ya wakati wako umefika.
From that day, I knew that the devil can make you early die because he's taking you to the end,
Maana anakupeleka ukutani na kitu anakuwinda ukate tamaa, mimi ni basi.
and whatever he's hunting for is for you to despair.
Na unaposema mimi ni basi, amekunasa.
And once you say it's enough, that is it. He has hunted you.
Hofu ikiingia tu, silaha kubwa ya shetani ni hofu.
When fear comes, the greatest weapon of the devil is fear.
Mimi ni basi.
It's it.
Hofu ikiingia, hiyo ndio silaha ya shetani.
When fear comes, that is the weapon of the devil.
Haleluya.
Hallelujah.
Basi mama akainuka anamwambia nipikie chai.
So the wife stood up. I told her to prepare tea for me.
Zamani ilikuwa nikiugua hata siku moja, chai ninywe wapi?
Before that, when I used to suffer for one day, I could not even take tea.
Akabambanya chai nikanywa na maamuri mpaka kikombe kikaisha, nikaongeza kingine.
Then I tried my best to take some tea until the whole cup was finished.
Hata yeye akashangaa, imekuwaje leo?
Another one too. She was shocked with me. What is it?
Mimi nikimwangalia hivi bado ni kama ambaye naota.
When I look at her, I'm still, it was a simple dream.
Watoto wanakuja dadi dadi, lakini nashangaa na hawa ni akina nani hawa?
When my children come, okay, father, father, I wonder.
Hawasikii, hawanijui, lakini nasikia amani sijaiona.
They don't know me, but I feel peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Nikaja na hiyo njia hiyo ya gate B.
I came through that way, through gate B.
Naingia lango lile, sijui kama ambaye naingia wapi bwana.
Getting to that gate, I never knew the place I was getting in.
Ni kama naingia jiji ambalo lina miaka 20 nilikuwa nimeenda Amerika kwa masomo.
As if I was going to a city that I've stayed maybe for 20 years.
Sasa mji umebadilika.
Now the city has changed.
Kila ninayemwona namshangaa, na huyu ni Mkristo.
In fact, whoever I see, I'm shocked with him.
Ananisalimia Mr. Mkala, Bwana asifiwe.
He's greeting me, praise God, Pastor.
Lakini namshangaa nani?
But I'm shocked with him.
Mkala yule.
Who is this one here?
Amani.
Peace.
Haleluya.
Hallelujah.
Kutoka mautini kuingia uzimani.
From death to life.
Yesu yu hai.
Jesus is alive.
Kutoka siku hiyo mpaka kesho.
From that day to the future.
Asima ilienda, Yesu alichukua.
Asthma went away. Jesus took it away.
Akichukuacho Bwana Yesu hakionekani tena.
By the stripes of the Lord Jesus, it's no longer there.
Alikuja tuwe na uzima, tuwe nao tele.
He came so that we may have life and have it abundantly.
Yeye yu hai.
He's alive.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Kabisa.
Truly.
Chukua godoro lako, tembea.
Take thy bedding and say, walk and walk away.
Waaminio hizo kazi Bwana Yesu anafanya, anasema watafanya hata kubwa kuliko hizo.
For those who believe in the work that Jesus is performing, he says they'll do and perform some mighty works.
Haleluya.
Hallelujah.
Amen.
Amen.
Ufufuo mkubwa sana.
Very great resurrection indeed.
Kutoka siku hiyo rehema za Mungu zinanipa kulala usingizi wa amani.
From that day, by the mercies of God, he gave me very sound sleep.
Haleluya.
Hallelujah.
Shahidi yuko pale ni mama.
The witness is there, my wife.
Nikiweka kichwa hivi Yesu na usingizi wa amani.
When I put my head, I'm picked away by the sleep.
Mungu wa mwanzilishi ni Mungu wa kazi.
God of the founder is the God of works.
Haleluya.
Hallelujah.
Hakuna gumu asiloliweza yeye.
There's nothing impossible to him.
Yeye ni Mungu wa kuokoa, na njia za kutoa mwanadamu mautini
He's a savior. And the ways to get out a human being from death
zina yeye Jehova Mungu wa mwanzilishi.
are with him, Jehovah, God of the founder.
Msiogope mabaya.
Don't fear evil.
Bwana Yesu alituitia mema.
The Lord Jesus called us for good things.
Haleluya.
Hallelujah.
Lakini ujaliwe kuwa na hakika.
But should be enabled to be certain.
Mkiri Yesu ya kuwa ni Bwana
Confessing Jesus to be the Lord and again believing in your heart, you'll be saved.
na kuamini moyoni kwamba Bwana alikufa kutoka utaokoka. Haleluya.
Hallelujah.
Silaha ya shetani ni hofu.
The weapon of the devil is fear.
Hofu.
Fear.
Hofu tu.
Fear. Read for us again the same verse. Fear. Hallelujah. The weapon of the devil is fear. Once the devil puts fear in you, that is it. But you'll be enabled to have peace. That the Lord Jesus came to save.
Haleluya.
Hallelujah.
Akawaambia mfano ya kwamba imewapasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
Then he spoke a parable to them that men always ought to pray and not lose heart.
Haleluya.
Hallelujah.
Imewapasa ya kwamba
You ought
kumuomba Mungu siku zote wala wasikate tamaa.
to pray to God always and never should they lose heart.
Mtu akikata tamaa hadumu kwa maombi.
Once you despair, it's no longer permanent prayers.
Shida ikija kule kudumu kuomba, ndio anasema katika Warumi 12:12, mwenye tumaini kwa Mungu ana furaha siku zote.
When the problem comes, just continuing praying. That's why he says in Romans 12, whoever has hope in God is joyful every time.
Amen.
Amen.
Mwenye tumaini, shida iko, lakini tumaini liko kwa Bwana Yesu.
The one with hope, the problem is there, but hope in the Lord Jesus.
Utaona anafurahi hata shida haijaondoka.
You'll see him so joyful even the problem has not gone away.
Ana neno furahini katika Bwana siku zote.
He has this word that you should be delighted in the Lord.
Tena nasema furahini,
And again I say you should be delighted.
kwani siku zote ni za furaha kweli?
Are all days good?
Ziko siku za dhiki, lakini anasema furahini siku zote.
There are days of tribulation. But he says you should be delighted all days.
Tena anasema furahini.
And again I say you should be delighted.
Wenye tumaini wanafurahi siku zote.
Those with hope, they are delighted all days.
Tusamee hapo, twende kwa maombi. Warumi 12:12.
Read for that verse, Romans 12:12.
Na wenye tumaini hawana kukata tamaa.
And those with hope, they don't despair.
Kwa tumaini mkifurahi, katika dhiki mkisubiri, katika kusali mkidumu, kwa mahitaji ya watakatifu mkitafuta ukarimu, mkifuata ukarimu, katika kwa kukaribisha wageni mkijitahidi.
Somee.
Rejoicing in hope, patient in tribulation, continuing steadfast in prayer, distributing to the needs of the saints, given to hospitality. He says, to those with hope, they are joyful.
Anasema kwa wenye tumaini wanafurahi tu. Haleluya.
Hallelujah.
Wenye hawana kukata tamaa kule moyoni, wanatumaini kwamba Mungu aliwaitia mema.
Those who don't despair in their heart, they have hope that God called them for good things.
Utaona ni watu wa furaha siku zote.
You'll see them rejoicing all days.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa.
Truly.
Tena anasema
And again he says,
katika dhiki wenye tumaini kwa Mungu ambao hawana kukata tamaa katika dhiki wanakusubiri.
in tribulation, those with hope in God, that they don't despair. In tribulation, they are patient.
Baraka hazijaja, hawazui njia zao za kujiondolea dhiki zao, wanakumngojea Bwana.
The blessing have not yet come. They don't compose their own ways to save themselves, but they are waiting for the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Katika dhiki wanakusubiri kama Ayubu.
In tribulation, they are patient.
Subira ya Ayubu
You're waiting like Job, when he waited for the Lord, made him to receive double.
ikamfanya aregeshewe marudufu. Haleluya.
Hallelujah.
Na anasema katika kusali wenye ambao hawana kukata tamaa
And again he says, in your prayer, those who don't despair,
wanadumu katika maombi,
they are dwelling and permanent in prayers.
lakini waliokata tamaa wakukute wanamuomba Mungu yupi tena, na imani hamna moyoni, hawamuoni ni wa kuokoa.
But those who lose heart, you find them praying to God. Which God now? And they don't have faith in their hearts. They don't seem to be the Savior anymore.
Na kinasema chuo, wamuiteje yeye wasiyemwamini?
And the Bible says, how will you call that one you don't know?
Wamuiteje wasiyemwamini?
How do you call that one you don't believe in?
Na wamwaminije yeye wasiyemsikia?
How do you believe in that one that you don't listen?
Na wamsikieje yeye wamsikieje pasipo mhubiri?
And how do you hear without the preacher?
Imani ikiisha moyoni, utaona Mkristo kuita Mungu ni vigumu.
When faith is finished in your heart, you'll see it's so difficult for a Christian to call upon God.
Haleluya.
Hallelujah.
Mahitaji ya watakatifu wakifuata ukarimu,
The needs of the holy, when they follow kindness or hospitality, they don't see delay.
hawaoni kuchelewa. Wao lao ni kutumikia Mungu kwa furaha, kwa moyo mweupe, wakiamini shida zangu Mungu ataziondoa.
They are also serving God joyfully, believing that their problems will be taken away by God.
Hawatumii kifua
They don't use their capacity.
kutafuta kuondokewa na shida zao, wala hawatawali watu, wala hawajihubiri wenyewe. Maana Biblia inasema katika Wakorintho, sisi hatujihubiri wenyewe, lakini tunamhubiri Kristo kwamba ni Bwana. Haleluya. Hatujihubiri wenyewe, lakini tunamhubiri Kristo kwamba ni Bwana.
That Christ is the Lord.
Lakini wasioamini Mungu
But those who don't believe in God,
wakichelewa mema wameanza kujihubiri wenyewe.
when they delay to get good things, they start preaching about themselves.
Sisi tulikaa Nairobi kule, tukajenga Dandora pale, na mwaka wa 96 tunapigiwa simu manyumbani huko, oh, vyoo vimeanguka, oh, nyumba imeinama.
This is why I stayed in Nairobi, and we built the church in Dandora. In 1996, we were called from our homes. Okay, the toilet has subsided, the house is falling.
Hatukujihubiri wenyewe.
We never preached about our affairs.
Haleluya.
Hallelujah.
Akina Pastor Joshua wako humu, akina Emmanuel Charo wako humu, na wengine wengi wengi humu.
Together with Pastor Joshua here, together with Pastor Emmanuel here, and so many other preachers.
Leo pastor yule anajenga leo.
That preacher too.
Haleluya.
Hallelujah.
Na wengine wamejenga humu.
And many have built around here.
Tungejihubiri wenyewe, tungejenga kitambo.
Would we have preached about our issues? We would have constructed the houses so long time ago.
Na wandugu wanasema ninyi kama mna shida mseme.
But and the brothers say, if you have any problem, just share to us.
Nikawauliza wandugu, ninyi mtaenda kusema?
I asked brothers, are you ready to share?
Mimi siendi.
I cannot do that.
Wanasema ninyi mwapigiwa simu mwaenda nyumbani na mnaenda kama wanawake mikono mitupu.
They say, you are called, you're going to your homes, and you're just going there like ladies without anything in their hands.
Tukipigiwa simu muje mseme, tuwapatie debe la viazi.
Come and share. We give you at least some potatoes.
Nikawauliza ndugu hawa, je, ninyi mtaenda kusema?
I asked my brothers here, are you going to share?
Mimi ni wa kwanza siendi. Mtu mwenyewe hajasikia mimi nimwendee,
I'm the first one. I'm not going there. I don't feel like sharing my issues to anyone.
atarudi yeye tena kunungunika.
He'll come back and mama again.
Siendi.
I'm not going.
Nikawa naja bila jani la sukuma.
I used to come without anything.
Haleluya.
Hallelujah.
Haya leo kwa kukosa tumaini kwa Mungu,
So today, for lacking hope in God,
utaona unajihubiri mwenyewe kwa kukosa subira.
you'll see you are preaching about your own issues. Wait, not patient anymore.
Na anasema kwa mahitaji ya watakatifu
And he says, in the needs of the saints, you should follow hospitality.
mfuate ukarimu, si kukwaza watu, si vita nyumbani, maana mume hajaleta kitu.
I never offended people, never tore my home because the husband has not brought anything.
Mnakaa mnaamini Mungu atafanya.
You stay believing God will make a way.
Na leo nasikia kuna sadaka ya kuinuliwa.
But today you have the arms that are bought.
Sadaka ikitolewa igawanywe katikati, ingine ni ya pastor, inaitwa ya kuinuliwa hii.
When the alms are given, should be divided. One portion is the preacher that is bought.
Itakuwa chini mpaka saa ngapi?
For how long will you be there?
Nini? Haleluya.
Hallelujah.
Mtazijenga hizo nyumba,
You'll construct those houses.
mtazijenga kweli hizo nyumba na sadaka za kuinuliwa, lakini watoto wenu watakuja lala,
You'll construct those houses and stay in them. But your children will come and sleep,
watakosa usingizi kesho.
and they lack sleep tomorrow.
Kuna ndugu mmoja pande hizi za huku alikuwa akilala nyumba usiku hakuna usingizi, anasikia kama kuna angusha kokoto.
There's one brother this side. When he used to sleep in a house, at night there's no sleep. He feels like some chips are being falling down.
Alikuja ponywa na Mungu wa mwanzilishi huyu.
He came to the God of the founder. Okay?
Anasema kwa mahitaji ya watakatifu mfuate ukarimu, si kutawala watu.
He says, in the needs of the saints, you should follow hospitality. I never, not ruling people.
Mungoje Bwana.
You wait for the Lord.
Wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya.
For those who wait for the Lord, they'll get new strength.
Sasa unazua njia zako ili uwe na maendeleo ya haraka kwa Bwana na kwa Gideon.
Now you're composing your own ways so that you may be successful. In the Lord, in Gideon, fine.
Ni sawa? Haleluya.
Hallelujah.
Sadaka ya kuinuliwa
The arms that are bought,
yako humu yanahubiriwa.
they are there, bring shit outside there.
Sijui iliandikwa wapi.
I don't know where the verse is written.
Sadaka ya kuinuliwa. Amen.
Hallelujah.
Haleluya.
Hallelujah.
Mwingine akapiga simu, sisi tunashangaa na pastor hapa, sadaka imetolewa, anasema gawanyeni hivi, hii niachieni ya kuinuliwa hii, hiyo ndeni.
One called us, we are shocked with the preacher here. The alms have been given. He says you need to divide. Give this one to me, and this one here, take it to the church. Okay?
Haleluya.
Hallelujah.
Ukitoa boksi 5 za tiles, maana mnajenga nyumba ya mhubiri, 3 ni zangu.
Once you give 5 boxes of tiles, because you are constructing the house of a preacher, 3 are mine.
Hii nyumba ikiisha nami yangu imeisha.
When this house is finished, mine too is finished.
Basi itaisha kweli, lakini nyumba itakosa usingizi kesho.
So it will be finished fine, but you lack sleep tomorrow.
Haleluya.
Hallelujah.
Ninyi mwageuza injili ya Kristo ninyi.
You are converting the gospel of Christ.
Mwacha kufuata ukarimu.
You're forsaking to follow hospitality.
Hata ukileta simiti 10
When you bring 10 bags of cement to construct the church, 5 are mine.
za kujenga kanisa, 5 ni zangu. Zile zimeletwa zijenge kanisa.
They've been brought to construct the church.
Haya, twendeni mbele.
Okay, let's move forward.
Haleluya.
Hallelujah.
Mimi nilimungoja Bwana mimi tangu mwaka wa 76 hata 82 ndio nilikuja hapa na nikaanza kutumwa kuhubiri na missionary.
I waited for the Lord. Right from 1976, even in 1982, I came here and started preaching, but I had not decided to preach.
Hata sijaamua mwito huko, lakini sijaamua. Amen.
Amen.
Mpaka juzi 2016 ndio naja.
Till 2016, the door that the Lord Jesus made.
Mlango ambao aliufanya Bwana Yesu. Tulikaa Dandora pale tunajenga.
We stayed in Dandora constructing the church.
Na Namngoja Bwana.
I was waiting for the Lord.
Bwana mwenyewe kwa maombi ya mtumishi wa Mungu Emmanuel K.
The Lord himself, by the prayers of the servant of God, Emmanuel K.
Mzungu na mama mwanzilishi, nikaenda kwa mama nikamwambia, mama, nyumba inaanguka.
Mzungu, and the founder mother, I went to the founder mother and told her, my house is falling down.
Akaniambia, mwanangu utajenga.
She told me, my son will construct.
Si kwamba namwambia ili anichotee pesa achote kutoka wapi, namwambia ili aniombee.
I was not sharing so that she may give me some money, so that she may pray to me.
Akasema utajenga,
She said, you'll construct.
na haikuisha miaka akatokea mfadhili.
And years never passed by. A sponsor came.
Haleluya, amen.
Hallelujah. Amen.
Nikajenga nyumba hiyo bila hata mfuko kutoka kwa.
I constructed that house without a bag of cement from the office.
Haleluya.
Hallelujah.
Wamngojeo Bwana watapata nguvu mpya.
Those who wait for the Lord, they'll get new strength.
Lakini leo mnasema kuna sadaka ya kuinuliwa,
But today you see this kind of alms, so you'll prosper fine, but because you've got it not through hospitality.
basi tutakuwa na maendeleo kweli, lakini kwa sababu umeyapata si kwa ukarimu. Kinasema kwa mahitaji ya watakatifu tukifuata ukarimu.
It says in the needs of the saints, if we follow hospitality, is this hospitality, this kind of alms of by the cement have been brought for the church.
Je, huu ni ukarimu huu wa sadaka ya kuinuliwa? Na simiti imeletwa ni ya kujenga kanisa, ni 10 hela 5 uchukue upeleke nyumbani kwako.
There are 10 bags or 15 bags.
Je, huu ni ukarimu huu?
Is this hospitality?
Haleluya.
Hallelujah.
Hayo yako muyajue.
They are there. You need to know them.
Na ni kwa sababu shetani amewapa watu kukata tamaa,
It's because the devil has given you people to faint.
hawana kumngojea Bwana.
You no longer wait for the Lord.
Biblia inasema wamngojeao Bwana watapata nguvu mpya.
The Bible says, those who wait for the Lord, they'll get new strength.
Huyo missionary simuangalie alianzaje.
Missionary himself, look at him. How did he commence?
Hata nyumba yake alijenga mwisho mwisho hii.
In fact, he just constructed his house very late.
Ilikuwa ya udongo, ikafanya kubomolewa na kutoa matofali humo ndani humo.
It was muddy. It was broken down and constructed afresh.
Sisi tukaijenga pale tunabomoa. Na ilikuwa imepakwa chokaa, hata yafanana ni ya kudumu.
And it was there, very much painted. It looked permanent.
Alikuja jenga juzi juzi, hata miaka michache kabla hajaenda mbinguni.
He just came and constructed the house late, a few years before he passed on to heaven.
Alimungoja Bwana yeye.
He waited for the Lord.
Haleluya.
Hallelujah.
Mtumishi wa Mungu yuko hapa, ameweka magogo.
The servant of God is here. He was supporting his house with logs.
Tunaenda na yeye Dar es Salaam.
We've gone with him to Dar es Salaam
Maana kuna stahili mmoja hawezi mpaka wawe wawili wawili.
because we were sent to.
Mchungaji anasema endeni na rimba huyu.
The servant of God said, you go, I'll pay for you.
Kuna watu wazito kule, wandugu ambao hata hawataki kusikia pastor ana shida.
There are so many rich people there. Brothers who don't want to hear the preacher is suffering.
Hakuna siku moja nilimsikia akijihubiri mwenyewe.
There's no day I heard the servant of God preaching.
Yeye akisimama mtumishi wa Mungu huyu anahubiri watu waokoke tu, na huku ameweka miti nyumba yake.
When he stands up, the servant of God is preaching people to be saved only. And again, he's supporting his house with logs.
Hakuna hata siku nilimsikia akijihubiri.
There's no day he preached.
Haleluya.
Hallelujah.
Akajifunza kwake huyu ana imani.
And I learned from him. This one is a man of God.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa kumngojea Bwana huko ukatokea mfadhili amejenga yake ya maji ya chumvi, hata hawazi tena.
For the waiting for the Lord, a sponsor came. He has constructed his own house. In fact, he's no longer thinking.
Kaja mfadhili, tunataka tukujengee nyumba ya juu chini.
A sponsor came. We want to construct for you a flat house.
Akasema hapana, niacheni hii, inatosha hii.
This one is not for me. I don't need any more.
Mama mwanzilishi ndiye alimuokoa yeye.
The founder mother is the one who saved him.
Akamwambia, wewe nasikia wataka ujengewe na wewe unakataa, kwa nini?
And told me, I'm hearing that you want to be constructed for, and you are refusing to be constructed for.
Kwa nini wataka kunyima watu baraka?
Why are you denying people their blessings?
Kwani wewe ndio ulimuagiza huyo ndugu?
Are you the one who instructed him to come to you?
Sema, mama,
He said, okay, Mama,
haya nimesikia.
I've heard.
Ndio nyumba mwaione.
That's the house you see today.
Haleluya.
Hallelujah.
Sisi wenyewe tulioijenga tunashangaa ni kama ambaye iling'olewa London ikaja ikawekwa hapo
Us who construct, we are shocked as if the house was installed from London to this place.
Tulijenga wenyewe kweli,
We constructed and partook in construction, but we are shocked.
lakini tunajishangaa wenyewe ni sisi tuliotujenga au ni wengine?
Are we the ones who constructed the house or other people?
Angetumia bila ukarimu, angejenga kitambo.
Will he use his means? He would have constructed long time ago.
Mahitaji ya watakatifu kufuata ukarimu.
The needs of the saints following hospitality.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo muwe macho.
So you should be very much cautious.
Shetani yu macho
The devil is vigilant
ili akunyang'anye ulichopoteza, ulichopokea.
so that he may deny you whatever you received.
Na anapokuangamiza hakuonyeshi unaangamia, anakuonyesha unafaulu, anakuonyesha unafaulu, anakuonyesha unafaulu.
And when he makes you to perish, he doesn't show you how to perish. He's showing you success. He's showing you success. It's showing you success.
Kwani kuna nini? Na kwani kuna nini?
What is there? What is there?
Hakuonyeshi upande wa pili.
He doesn't show you the other side.
Lakini anasema ukishaharibu, anasema wewe nawe utaharibiwa.
But he says, once you destroy, you'll also be destroyed.
Ya nini tujenge manyumba
Why should we construct our houses?
na kesho watoto wetu wasiwe na amani kulala humo ndani?
Then tomorrow our children to lack peace in the houses.
Haleluya.
Hallelujah.
Tumngojee Mungu wetu aliyetuita.
Let's wait for our God who called us.
Yeye anasema si dhalimu asahau kazi ya mtu.
He says, He is never unjust to forget your works.
Haleluya.
Hallelujah.
Kabisa ndugu zangu,
Truly, my brothers,
hayo yako tunayasikia.
those are there. We are hearing them.
Amen.
Amen.
Na ni kwa sababu watu wameondokewa na tumaini kwa Mungu.
And it's because hope has gone away from people.
Shetani amewapa watu wa Mungu kukata tamaa.
The devil has given the people of God to despair.
Kwa hivyo tumuombeni Mungu jioni ya leo.
So let's pray to our God,
Mungu aponye mioyo
God to heal the hearts
iliyoingiwa na kukata tamaa, kwa wakubwa kwa wadogo, waregeshewe
that have despaired, from the elderly to the young. That be should restore in them to believe in God and the Son of God, Jesus.
kuamini Mungu na Yesu mwanawe. Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aponye kila kukata tamaa ndani ya kila mkubwa kwa mdogo aliyemkiri Yesu kuwa Bwana na leo ameingiwa na kukata tamaa.
God to heal despairing in every young and the elderly that has confessed Jesus to be the Lord. And today is despairing.
Bwana aponye watu wake kila kukata tamaa ambao kumeingia ndani ya kanisa, aregeshe mioyoni mwa watu wake imani ile ituokoayo.
The Lord to heal his people, everyone who despairs in the church, and restore in people's souls the faith that is saving us.
Maana anasema sisi hatumo miongoni mwa walio na imani ya kutupoteza
Because he says, we are not among those with the faith to misguide us.
kitu, tuko miongoni mwa wenye imani ya kuokoa roho zetu.
We are among those, together with the faith, to save our souls.
Haleluya.
Hallelujah.
Mungu aponye roho hizo, aumbie watu imani ile ya kwanza
God to heal those souls and create in people the first faith
iokoayo kila mwanadamu.
that saves every man.
Na barua ziko hapa, Mungu awatimizie haja za mioyo yao wote.
And the prayer requests are here. God to fulfill all their heart desires.
Tena kuna ombi mtumishi wa Mungu aliacha.
And again, there's a prayer that the servant of God doesn't forsake.
Mungu atuokoe na kila lisilofaa katika kanisa na katika kila tawala duniani.
God to save us from all that is not worthy in the church and all the kingdoms on earth.
Mungu atuokoe na kila lisilofaa
God to save us from all that's not worthy.
katika kanisa lake duniani na katika tawala zote duniani, kila neno lisilofaa katikati ya wanadamu chini ya jua, Mungu atuokoe nalo.
In his church, God, and in all kingdoms on earth, everything that's not worthy in the midst of human beings, under the sun, God to save us from it.
Na maombi hayo yanafanya kazi kama wewe hujui.
And those prayers are working if you don't know.
Mimi naona wokovu mwingi ukifanyika humu.
I see a lot of salvation around here.
Amen.
Amen.
Katika kanisa na duniani pia kuna wokovu unafanyika kwa maombi hayo.
In the church and outside there, there's a lot of salvation being made.
Mungu atuokoe na kila jambo lisilofaa katika kanisa lake na katika tawala zote duniani.
God to save us from all that is not worthy in his church and all the kingdoms on earth.
Kila lisilofaa mwanadamu, Bwana alitangue,
Everything that's not worthy. A human being, the Lord to trap it away
asimamishe ya kuokoa.
and make steadfast whatever will save us.
Haleluya.
Hallelujah.
Tena Mungu aliyeanza kazi kuponya mtumishi wake amtimizie uzima kamili na afya kamili.
And again, God who started the work to heal his servant, to fulfill perfect healing and good healing.
Haleluya.
Hallelujah.
Na mzee wetu Benjamin Kidhome
And our elder too, Benjamin Kidhome, has fighting in his body, is asking us to remember him in prayers.
ana vita kidogo mwilini, homa, amedai tumkumbuke kwa maombi. Mungu amwanzeleshe, amtimizie uzima.
God of the founder, to fulfill healing in him.
Haleluya.
Hallelujah.
Kwa hivyo nawaomba tupige magoti tumuombe Mungu wetu, tunaamini atafanya.
So I ask you to kneel down and pray to our God. And we believe he'll work it out.
Amen.
Amen.
Mwanzilishi missionary alikuwa hapa,
The founder missionary was here.
mimi nilikuwa nikamsikiliza.
I used to hear him.
Alikuwa akasema mimi
He used to say, I,
ni dia la mjini. Najua dia Kiduruma. Hu, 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 hu. Mbwa la mjini imewekwa kulinda.
the dog of the city, has have been put there to,
Sasa yeye alikuwa akatamka Kiduruma, mimi ni dia la mjini.
he used to speak it in Duruma language. I'm the dog of the city.
Kama mlikuwa msikii, mimi nilikuwa nikasikiliza.
If you never heard him, I used to hear him.
Anasema
He says,
mimi nionyapo kitu au jambo, alafu useme nani aliyesema, utaokoka.
when I warn upon everything or anything, then you ask yourself, who said that? You won't be saved.
Mimi ni dia la mjini.
I'm the dog of the city.
Sikialo nionalo langu ni kubweka.
Whatever you hear and whatever I speak, mine is to bark.
Maana dia la mjini, umbo ya mjini, hata unyasi unafanya hivi hu, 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 hu.
Because the dog of the city, even if the grass is there, he's barking at it.
Kwa lilo lako ukaokoke nalo.
Take what belongs to you and be saved from it.
Lakini watafuta, je, ni mume wangu aliyesema au ni mke wangu ndiye alienda mashauri?
But you are seeking, is my husband the one who shared? Or maybe my wife the one who went for the counseling?
Tengeza lilo lako wewe.
No, take your word.
Haleluya!
Hallelujah.
Ndio sisi naye tuko hapa tunajifunza hivyo, tulisikialo na tulionalo
That's why you are here too. You are learning it that way. Whatever we hear and see,
tunaosha mikono.
then we wash our hands.
Haleluya!
Hallelujah.
Maana wanasema siku za mwisho
Because they say at the end days, they'll turn the gospel
watageuza injili kwa tamaa zao.
because of their own lust.
Ndio tunaonya kila jambo.
That's why we are warning over everything.
Sijaona hapa imeandikwa kuna sadaka ya kuinuliwa.
I've not seen written in the Bible that this arm that is bought.
Amen.
Amen.
Hiyo ni ya mhubiri.
That is for the preacher.
Sadaka imetolewa kikapu, ile igawanywe, nyingine ni ya mhubiri.
The alms have been given to the bag, but again you divide it. No.
Haleluya.
Hallelujah.
Alikuwa akasema yeye, kuchelewa kupata kitu si kwamba umekosa.
He used to say, getting late in receiving something doesn't mean you missed.
Angalia wale waliopata wanafanyaje.
Look at those who received them.
Oh, walingoja mahitaji yao wayapate kwa ukarimu.
What did they do? They waited for their needs to get them through hospitality.
Wengine wakaja wakasema msilaze damu.
Some came and said, don't relax here.
Hao wahubiri wa zamani tangu missionary wamelaza damu hawa.
They are just relaxed.
Sisi hapana.
No, for us, they're no longer here.
Wengine hawako. Amen.
Amen.
Tukawapisha sisi.
So we gave them space.
Mbio za sakafuni zinaishia ukingoni gidii.
They ran away but ended nowhere.
Baki wale wanaoenda pole. Mwenda pole hajikwai, anaangalia anakanyaje, anakanyaga kama kinyonga.
Those who move slowly, whoever moves slowly cannot stumble. He looks at the stride like a chameleon.
Hapa kuna shimo.
Then there's a hole here.
Wewe hata shimoni waingia.
You just put your leg in the pit.
Sisi tunakanyaga tukiangalia.
So we step fast and observe.
Mbona hapa kuna bofla?
This An obstacle here, then we change the way.
tunageuza tena nyayo nyingine. Wewe akanyaga tu
You just step and get in,
ingia shimoni ambalo hakuna mtu atakutoa.
you'll get to a pit that no one will save you from that.
Haleluya.
Hallelujah.
Simame.
Let's stand up.
Kwa hivyo tunaamini ya kwamba Mungu amesikia maombi haya na kila kukata tamaa Mungu ametuponya kwa jina la Yesu.
So we believe that God has heard these prayers, and despairing, God has healed us from despairing.
Hata hao wote ambao wamenaswa na shetani, Mungu amewaponya kule kukata tamaa.
Even those who have been hunted by the devil, God has healed them from despairing, so that they may work for God through faith in our needs following hospitality.
Fanye kazi ya Mungu kwa imani, kwa mahitaji yetu tukifuata ukarimu. Na Mungu wa missionary, mama mwanzilishi, haleluya, atatupa haja zetu.
And God of missionary and the founder mother, hallelujah, will give us our desires.
Tunaamini hao wamepata haja zao, maana wamezileta mbele za mtumishi wake,
We believe those who brought their prayer requests have received, because they have brought them before the servant of God.
wamepata kwa imani.
They've received them in faith.
Kila ombi ambalo tumeomba Mungu ametujibu.
And every prayer that we prayed, God has answered.
Tufunge macho na mzee Charles atufungie ibada kwa maombi.
Let's close our eyes and Pastor Charles to close the service with a word of prayer.
Nikiangalia Bwana, sisi tumekosa Bwana kule kuamini Kristo, maana tumepoteza hiyo imani Kristo. Mungu Baba wa rehema, kwa ajili Bwana jicho lako linatuonea, ndiposa Bwana umempa msaidizi wa mtumishi wako Bwana kulinena neno hili. Mungu Baba wa huruma, ninakushukuru e Bwana, nalitukuza jina lako, ninaliinua mfalme mwema, maana ni kwa ajili ya kutupenda mfalme kuweza kufichua siri kama hii e mfalme mwema. Bwana Yesu, asante, asante Bwana kutufunulia siri hii e Bwana, maana tungaliipata wapi mfalme kama sikumuinua mtumishi wako. Mungu Baba wa rehema, nalitukuza jina lako, ninakusifu e Bwana, nashukuru Bwana kwa ajili ya hilo neno ambalo Bwana umetupa mwana wa Mungu Bwana jioni hii. Mungu Baba wa rehema, saa hii na dakika hii Bwana ambayo umetupa kulisikia neno lako, zaidi ya yote Bwana kazidishe pale mahala ulipopatumia Bwana kwa ajili ya neno hili Bwana, maana umeona Bwana tumepoteza hilo tumaini, tumepoteza Mungu mkuu hilo tumaini ee Bwana, maana ni wewe Mwokozi ambaye Bwana uliumba hilo tumaini liwe ndani yetu ili likazae mema Kristo. Lakini Bwana ukaona mwana wa Mungu tumepoteza hiyo imani, tumepoteza hilo tumaini, ndiposa Bwana ukamtumia msaidizi wa mtumishi wako ili Bwana tukapate mwana wa Mungu kufunguliwa Kristo. Zaidi ya yote mfalme mwema, pale mahali ulipopatumia kwa ajili ya neno hili Kristo, kaongeze maradufu Bwana, ili siku nyingine tukaweze Bwana kula na kunywa kutoka kwake. Zaidi ya yote mfalme Bwana, kwa ajili ya nyumba ya mwanzilishi wako Kristo. Mwokozi mwema Bwana, mema yote tulio nayo tuyaonayo saa hii Bwana ni kwa ajili ya nyumba hii Bwana, izidishie uzima, furaha na amani, maisha marefu Bwana ikawe katika nyumba hii kwa wote, mwana wa Mungu. Mungu Baba wa rehema, zaidi ya yote na kuomba kwa ajili ya mtumishi wako Mwokozi uliyeanza kazi njema kwake, mfalme mwema Bwana, kaizidishe Mwokozi mwema huo uzima Bwana, kaongeze mwana wa Mungu huo uzima Bwana. Mwokozi Yesu mwana wa Mungu, ninakuomba Bwana, zaidi ya yote ukatawanya watu wako kwa amani mfalme, kokote waendako, mlinzi wa amani ukawalinde Bwana Yesu. Mungu Baba wa rehema, ninakuomba mfalme, nikiwa na imani Mwokozi Bwana utatawanya watu wako kwa amani Kristo, ni kwa jina la Yesu Mwokozi wetu, amen. Asante Bwana Yesu.
Mungu wa mwanzilishi atubariki sote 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 sote.
Amen. Amen.